Kwenye makala ya Bongo la Biashara tunaangazia jinsi mwanamume mmoja katika kituo cha abiria cha Mwatate, kaunti ya Taita Taveta, anakimu maisha ya familia yake kwa kuuza kahawa na karanga, licha ya kwamba hakukamilisha masomo yake ya sekondari kutokana na ukosefu wa karo. Tupate makala hayo.
Meza yenye upana wa mita 6 kwa 5, benchi mbili za kukalia, birika mbili na jiko. Kwa zaidi ya miaka 5 sasa ndizo zimekuwa zana za biashara kwa Patrick Mwashengu mwenye umri wa miaka 32. Kuanzia mwendo wa saa 10 jioni hadi usiku kucha, wateja wake na haswa wanaume wanaburudika kwa kikombe cha kahawa moto. Hii ndiyo huwa riziki inayomwezesha Mwashengu kuleta mlo mezani kwa familia yake.
Hii kahawa, kuna kahawa tamu na kahawa chungu. Kahawa, wateja wangu wote wanapenda kahawa zote. Kwa ajili hii kahawa huwaga inaondoa usingizi.
Mwashengu ambaye hana ujuzi wowote wa masomo baada ya kukosa kukamilisha masomo yake ya sekondari, anasema kwamba mwanzoni ilikuwa vigumu kupata faida alipokuwa akiuza takriban vikombe 3 kwa siku, ila sasa yeye hurejea nyumbani akiwa mwingi wa tabasamu.
Mamangu alipokosa fedha za kunifundisha shule, akaniambia, mwanangu, njoo nikufundishe biashara. Akanifundisha biashara ya kuuza kahawa na nikaona nishikilie, na ndio hii kweli inanisaidia katika maisha yangu.
Kahawa ni nzuri sana, inaweza kuchangamsha mwili kwa hii kazi yetu ya kutembea kuzunguka madawa kuuza.
Awali Mwashengu angeuza kahawa kikombe kimoja kwa shilingi 10, ila sasa kutokana na kupanda kwa bei ya makaa, kikombe kimoja ni shilingi 15.
Na njugu pia huwaga nina karanga mimi mwenyewe na ninafunga na ninauza njugu moja shilingi 10, na kuna za 20 pia huwaga ninauza.
Cecily Wakesho, KTN News, Bongo la Biashara.